Okay, umependezwa na nani leo?
Actually, Shamaya makeup here by Johnny always, and my dress always by Michael Williams, right?
Okay. Sawa.
Ongea.
Nimefurahi mpaka naishiwa pozi kuzungumza na
Na huna pose, ungeniacha nikaenda kuenjoy.
Okay, sawa. Umekuwa ni pambanaji sana kutoka ulipoanza mpaka kufika hivi sasa.
Shika pochi.
Nafikiri kuna wanawake wengi still ambao ukimwangalia Gigi kupitia sio zake wanajifunza kitu, lakini pia kuna watu ambao mtaani wanatamani kufika kama wewe. Maybe ukipata nafasi ya kuwapa moyo wanawake ambao wana ndoto za kufika ambapo leo umefika leo hii, ungewapa maneno gani Gigi ya kuwa motivate?
Hawawezi kuwa kama mimi na hawawezi kuwa mimi, na kama wanataka kujifunza kitu kutoka kwangu inabidi wawe wao, kwa sababu huyu ni mimi na sijaona mfano mwingine kama mimi. Actually naweza nikaonekana weird au ajabu au mzuri au mbaya au wa kawaida, but mimi ni mimi. I love myself much na sijai kujifananisha na mtu, na sitamani shabiki yangu ajifananishe na mimi, na sitamani apitie anachokipitia. Kwa hiyo kila mtu ana maisha yake na story yake.
Kitu gani cha muhimu ambacho pia unapitia labda hutaki kabisa mtu akakuona?
Furaha, furaha, being a mother, having money, deals, hela, bodyguard, manager, life, boss up.
Okay.
Okay?
Unataka chapati wewe? Eh? Bodyguard wangu ana kazi leo na kuna mheshimiwa ameniomba mguide wa nchi, kwa hiyo nisingeweza kumzuia kwa sababu sisi pia wote tuko nchini na huyo ni kiongozi wa nchi na amempenda bodyguard wa Gigi Money. Huyu pia ni bodyguard wangu.
Okay, sawa Gigi, Watanzania wanataka kufahamu kuhusiana na kile ambacho pia kimetokea kwenye mitandao ya kijamii kitrendi sana. Tulikuwa ulienda live kuhusiana na mzazi mwenzako mpaka ikafikia pahala mkapelekana hadi polisi. Hem, tuambie kuhusiana na hii, ilikuwaje situation? Mmeyamaliza? Kuna kitu gani ambacho kinaendelea?
Sina haki ya kumwongelea mzazi wa mwenzangu.
Haruhusiwi kuliongea kwa sasa.
Okay.
Wanasheria amegoma kusema hii.
Yes, haruhusiwi kuongea chochote.
She's a rich, yani nataka nunua mic zenu wote huyo.
Haya.
Yes, kwa hiyo nikwambie tu kwamba siwezi kumuongelea mzazi mwenzangu vibaya, na kwa uzuri naomba tu Mungu amuongoze. Tunachokipitia wote sio kizuri na tutavuka.
Okay.
Hivyo, asanteni.
Anything labda kwa watu ambao pia wanatamani.
Anything nini?